Nyumba kala sita wewe nani? Mwambie. Sasa hapo ndo nimekubali pesa ina nguvu, inaweza kuhamisha mlima. Mama mwenye nyumba nimesambaratisha nyumba nzima, afu mwenye nyumba akaninunia. Kwa mama mwenye nyumba nilimwambia unatamba pande, maana juzi juzi umetoka kushinda baba. Nilimwambia unatamba pande zile. Siku ukiingia kwenye anga zangu mimi nikiwa kama mpangaji, utajuta kunifahamu. Leo tumekutana baina ya mama mwenye nyumba na mpangaji wake. Unaona nilichomfanya? Kwa hiyo ole wako ukutane na mama na Yanga ambao haijalogwa. Hii ndio Yanga ambayo haijalogwa, haijapatiwa ukinyemba. Kwa mechi hii tumeshinda, tumewakurupusha wale wahuni kwenye msimamo wa ligi. Waambieni wacheza akacheza na wote. Na waambieni mechi ya siku ya Jumatatu tunarudi tena, na sasa hivi hatushuki tena kwenye msimamo wa ligi. Leo tunamzidi pointi 2. Hapo uzuri kwamba nyinyi wenyewe wajua watoto Mungu tujue hawana mpira. Angaliana wanapoenda kunitoa mimi kwenye msimamo wa ligi. Wanashinda goli 2, 3. Lakini mimi ninapoenda kumbufua pale juu na kwenda kumfukuza ule muhuni nashinda 6. Uongo ndugu zangu. Yaani mimi waga nakwenda pale juu kwa kishindo goli 6 na ninapiga goli. Hapo nyinyi waandishi wa habari mniulize kwa nini Yanga sasa imebadilika mnapiga nyingi nyingi. Unajua tunapiga nyingi nyingi, mtoto wa Mudi sana sema ubingwa anautaka. Sasa mimi na sasa hivi nabufua nyingi nyingi ili tutakapokwenda kufungamana mwisho wa msimu, tukifungamana kipointi tunakwenda kwenye idadi ya magoli. Sasa hivi na magoli kama kiporo pombe mimi. Yaani sasa hivi kwa magoli usipime. Magoli hayo hata ukapakia ukaingiza kwenye skani yanapinda. Kwa hiyo sasa hivi mtoto wa Mudi atake stake, ubingwa tunabeba iwe kwa pointi ya magoli ama kwa pointi za pointi tatu muhimu. Kwa hiyo mwambieni mtoto wa Mudi aache ushirikina, aache ukinyemba, twende tukapige mpira uliosajiliwa na wachezaji wa kina Debola. Sijui tumeelewana sijui.
Utopolo, inaonekana KMC kwenu imekuwa dhaifu, mechi zote imekuwa akipoteza mbele yenu, na hii kumfunga sita watu hawashangai kwa sababu inaonekana kama imekutana na Mpapai.
Nimekwambia hivi, KMC katika msimu ambao yuko bora. Unajua Yanga iliweza kukukanda hata 10, wale wa kuingia kwenye mfumo, alafu wale wa kukutana na Yanga ambayo haijalogwa. Sisi tunaelewana sijui. Yaani ukitaka ukandwe nyingi, ukutane kwenye uende ukaingia kwenye mfumo na ndio ukakutana na Yanga ambayo haijalogwa. Huyo unaosema KMC sijui Mpapai, unakumbuka msimu 2021-22? Huyu KMC huyu mama mwenye nyumba wangu nilimkandaga ngapi jamaa? 5. Tulipokwenda kwenye mzunguko wa pili mkanda moja. Haya msimu huu 2024-25. Mechi ya kwanza tuliocheza Chamazi nimemkanda ngapi? Moja tu. Mpaka mkasema Yanga kwenye 5-5 kaishwa pumzi. Sasa leo ni huku huku alikonipangishia yeye kama mama mwenye nyumba wangu. Nimemkanda ngapi? 6. Kwa hiyo pale kwenye 5 nimeongeza gap kidogo. Na ndio maana leo nimemkwambia mama mwenye nyumba wangu nimempiga kipigo kinendo Falling Square. Unajua Falling Square? Wale wako kukutana naye. Hii ndio Yanga ambayo haijalogwa. Sasa waambieni watoto wa Mudi waache uwanga. Na mimi nikiwa kama rais wa Tanzania niwaambie mashabiki wa Yanga na wanachama wa Yanga, adui namba 1 ni mtoto wa Mudi, wale wanaovaa visanda wale. Yaani wanashona yaani ukimwona mtu kavaa sanda, huyo akashakufa bado parapanda tu.
Unawaambia nini wapinzani?
Nani yupi mtoto wa Mudi? Mtoto wa Mudi mimi nataka tarehe 8 nikamuulize zile pointi 3 anazobeba kwa njia ya kina Debola, kwa uwezo wa kina Debola, ama kwa njia ya ushirikina, mambo ya ukinyemba, ama kubebwa na marefari. Yaani tarehe 8 waandishi wa habari ndo nakwenda kumshushia tsunami yule mtoto wa Mudi na kwenda kubidua benchi zima lile. Yaani tarehe 8 nikihama. Na ndio maana anasema naomba tarehe 8 ije chap chap. Niende nikamuonyeshe kazi mtoto wa Mudi. Tena siku hiyo nakutana na Yanga ambayo haijalogwa kama hii hapa sasa. Nitakachomfanya yule mtoto wa Mudi yule anayebeba na marefari pamoja na mambo ya ukinyemba. Naambia haya mambo ya ukinyemba anatamba pande zile. Haya akija kwetu sisi wanga tunambomona tunasambaratisha benchi zima la watoto wa Mudi. Hiyo tarehe 8 ndio mechi ya kwenda kutangaza ubingwa. Sisi tunaelewana, hii ndiyo Yanga ambayo haijalogwa. Sasa tukutane Jumatatu dhidi ya Black Star. Wahuni tutakurudisha kwenye msimamo wa ligi.